Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Asante sana, nimeona maswali yako na nimelitizama ombi lako la kutaka tufanye kipindi leo mapema kabisa kuhusu uchaguzi hasa wa Zanzibar, na nadhani umeona majibu yangu. Nimekuambia kwa nini hatusubiri ama wewe husubiri mpaka basi kura zikapigwa na tukaja kufanya kipindi. Mimi nimetulia na nikafanya utalii kwenye shajara zangu, yani dari, nikatizama kuwa ilikuwaje mwaka 1995 Zanzibar wakati wa uchaguzi ule wa kwanza wa vyama vingi, ambapo Maalim Seif alikuwa anasimama na Komando Salmin Amour. Lakini kiani kujibu hivi unajibu hivi kama kawaida yako, hata ukija nyumbani Dar es Salaam pale nakupenda ama sivyo mimi nisingekuwa nazungumza wewe. Kinapenda nauona ujana wako, unataka kufanya kazi yako, uje kuwa mwandishi mkubwa, na tuna wajibu mimi kama mtu mzima kukusaidia. Lakini mimi nadhani kuwa kama tukisubiri, unakumbuka nilikwambia mfano kipindi fulani, nikasema subiri kidogo, haya mambo yanataka muda. Hapa niko MUSCAT, ndio kwanza tumemaliza swala alfajiri. Hapa tuko mbele kwa saa moja, ni mbele saa moja kufananisha na muda hapo Tanzania Dar es Salaam. Lakini nitakwambia kitu kimoja tu, ni kuwa kuna mambo mengi sana yanafanana, lakini nakuomba uwe na subra, tutakifanya kipindi. Ila ninachotaka kuambia ni kuwa nilikuwepo uchaguzi wa kwanza Zanzibar, nilikuwepo na nilikuwa nakaa pale St. Monica Mkunazini pale, na nakumbuka siku ile ya kupiga kura ilinyesha mvua kubwa sana, nyesha mvua kubwa sana, lakini watu walikuwa wanakwenda kuswali, wakitoka wanakuja kuweka foleni, na hali ile ilikuwa haijapata kuonekana. Sijui labda siku zile wakati wa Zanzibar inapigania uhuru wake, huku wako ASP na huku wako Hizbu, labda hali ilikuwa ndio kama ile. Lakini toka jana kura za kwanza za mwanzo zilizopigwa, sikia watu nasema maneno, na nisingependa mimi kurudia kama nilivyokuambia, kuwa na subra, kuwa na subra, kuwa na subra. Na ninazo picha nyingi nimepiga mimi mwenyewe kwa mkono wangu za kuonyesha watu siku hiyo kwa kwanza kibanda maiti, mkutano wa kufunga kampeni. Nadhani hii ndio wewe unapenda zaidi kusikia ilikuwaje kwa upande wa upinzani. Na nakumbuka siku zile ndio yuko Lipumba, alizungumza kwanza Lipumba, alafu kaja kuzungumza Maalim Seif. Ni hotuba za kihistoria, nataka watafiti siku moja wakae wapitie hizi na waandike. Sasa ninachokuomba mimi bwana, usiwe na haraka, tutafanya kipindi tu, hakuna shida, na kizuri, na kila mtu atakayesikiliza atafurahi, hasa nyinyi Gen Z, nyinyi wadogo ambao hamkuwepo, mtajua hali ilikuwaje na hali sasa ilikuwaje, na kama kufaidika tumefaidika na nini, na kama kupata hasara tumepata hasara katika nini. Usiwe na wasiwasi hata kidogo, kuwa na subra. Subra yavuta kheri na haraka ni ya shetani. Kuwa na subra tu bwana, kuwa na subra. Na nimeona kuwa hata hii kipindi ambacho takurushia kuwa kitakusaidia na wewe mwenyewe kama unataka kuongeza mambo ya maneno yako, mimi sikukatazi, lakini tusubiri basi kwanza mpaka tumalize kupiga kura, kura zihesabiwe, Alafu hapo unaweza kunitafuta, na wakati huo inshallah nitakuwa singine nisharudi Dar es Salaam, Tutakaa kitako pale nyumbani kwangu maktaba. Hapa nipo kwenye chumba cha hoteli, sina chochote hapa, sikubeba vitabu vyangu hapa. Pale takuzuku hivi na kutoa hivi, nachukua dari yangu na kuonyesha dari, tizama ukurasa huu nimeandika nini na kusomea. Wewe utafanya kipindi kizuri kushinda hiki ambacho wewe unang'ang'ania, lakini huwezi kunilaumu kusema mzee Mohamed mgumu, mzee Mohamed mgumu. Maana nyinyi siku hizi mnakuja mnapenda sana kunipa sifa. Mzee Mohamed hahitaji kunani. Walikuja vijana kutoka TBC siku moja. Sasa mzee Mohamed tumekufamia. Nikamwambia hapana, nyinyi hapa nyumbani kwenu karibuni tu. Watu waambia mzee Mohamed hahitaji preparations, hahitaji kujitayarisha. Wewe ukienda kumuuliza tu atakupa interview. Sasa isiwe mazoea, tukae tufanye kipindi cha maana. Watu wakisikia na wewe upate muda wa kupitia yale maswali, kama kuna maana tumesema neno ambalo halipendezi tunaliondoa, unafanya uhariri na nini. Tukitoa kipindi kila mtu, kwa sababu siku hizi unajua, labda sijui kama wewe utajua zaidi kushinda mwaka, wewe ndio umesomea mambo ya uandishi. Mimi sijasomea habari ya uandishi, kwa habari news yani kidogo iwe entertaining, hata kama itakuwa Palestina, lakini kidogo ifanye iwe entertaining, isiwe ni mabomu mabomu mabomu. Watu wanachoka namna hiyo. Na mimi nimekueleza vizuri na pengine umenielewa. Alafu umeniuliza najisikiaje kutopiga kura. Hii ni mara yangu ya pili mimi kura inakuja, mimi ninakuwa nje ya nchi. Mwaka 2000 sikupiga kura, mimi nilikuwa nimekwenda kozi mwezi mzima, nilikuwa Nairobi. Na ilikuwa sasa basi ndio hivyo. Mimi naganda tu kwenye television, mtandao, kusikia nini kimetokea, nikitokea. Ila nitakwambia kitu kimoja tu ambacho nakikumbuka. Watu wengi walikuwa wananiuliza mimi. Profesa Lipumba alikuwa anatokea Mwanza na watu walikwenda kumpokea uwanja wa ndege. Ule umma ulikuwa hujapata kuonekana, na watu wengine walikuwa wanaufananisha na siku Mwalimu Nyerere 1955 anatoka Yuno. Lakini haya tena imekuwa ni historia na umetaka sana na kila siku narudia ili kuwa nimzungumze Lipumba. Ndio, Lipumba ni rafiki yangu, tumefanya mengi pamoja na inshallah iko siku tutazungumza. Labda mimi nikuongeza kitu kimoja. Mimi nilipata siku moja, na kuna makala nimeandika nitakurushia. Nimeita siku moja na Maalim Seif, nilikuwa nyumbani kwake kule Chafu Shamba, mimi na mke wangu tulizungumza sana siku hiyo. Basi nikamwambia Maalim, mimi nataka mimi na wewe tuandike kitabu kuhusu chaguzi zote wewe ambazo umegombea. Kwa chaguzi hii ni chaguzi saba, na ndio bahati mbaya ndio hayuko amefariki, maskini Mungu amrehemu. Sita, tukae hasa unieleze na unipe nyaraka, unieleze yale ambayo watu wengine hujawaeleza. Si kwanza akacheka akasema inshallah inshallah, lakini ndio hatukuwahi kufanya kipindi, akawa amefariki. Alafu ukaniambia hebu nifikirie wapakoje Zanzibar sasa hivi. Nikamwambia naweza nikafikiri. Wanasema nilikuwa na mwalimu wangu mmoja akiita Katabaru Miti, yeye alinisomesha mimi, nadhani ile kozi ilikuwa inaitwa pale chuo kikuu Introduction to Political Science. Baadaye aliondoka Katabaru Miti akienda kusomesha Afrika Kusini. Sasa siku moja mimi nimekuwa Afrika Kusini, ilikuwa mwaka 2000 na mwaka 2000 ule ulikuwa, nikamkuta pale South Africa. Ilikuwa vijana wa Tanzania walikuwa wamefanya sherehe fulani, na mimi kujua yuko pale, wakanialika. Nikamwona mwalimu wangu pale, nikaenda nikamsalimia na nikamwambia kuwa mwalimu, katika vitu ambavyo umenifundisha mimi na ulikuwa ukisisitiza, unasema kuwa social scientist yote lazima awe na uwezo wa kufanya utabiri, yaani anatizama mambo alafu nasema hii hali kama hii itakuwa hivi.
Sasa na wewe umetaka mimi kunipa kazi ya Sheikh Hussein nitabiri, na ndio hivyo nakwambia wewe mkaidi sana. Hata nikikwambia kuwa usiuniulize maswali ya utapinda pinda utaleta tena. Hapana, hapana haja kutabiri, tutakuja kuzungumza jambo ambalo tuna uhakika nalo na tunaendeleza. Nadhani kwa hii inatosha. Unaweza mwenyewe ukajua kama utapenda mimi nitakurushia na nitaweka vile vile kwenye YouTube channel yako. Kwa hiyo huwezi kusema huyu mzee roho mbaya sana huyu, anajua mengi lakini hataki kuzungumza. Sasa nini maana yake? Hapana, tazungumza tu, hakuna shida. Kitu kimoja nilikuwa nasoma kitabu cha Juma Mwapachu Ejani, anasema yeye kwa sababu ya ule uhusiano wake babake na yeye, alipokuwa pale chuo kikuu alikuwa ndio mwenyekiti wa vijana wa Tano Youth League. Basi vijana mara kwa mara siku zile ndio jamaa wanapamba moto, wanataka mwalimu aje pale wamuulize maswali. Sasa basi mimi nakwenda kwa mwalimu Msasani. Juma unasemaje? Sasa mwalimu, vijana tunakutaka chuo kikuu uje tuzungumze. Sasa mwalimu alikuwa anafikiri mara mbili. Anasema sawa, pangeni siku mimi nitakuja. Yeye ndio alikuwa wanasema ndio kujiamini kwa mwalimu, confidence. Kujiamini kwa mwalimu kuwa haogopi kupambana na wasomi wenzake, intellectuals wenzake. Sasa wala mimi sikuogopeni nyinyi waandishi, hasa waandishi wa korofi kama wewe. Mimi sikuogopi wewe, lakini atakufanya jambo ambalo linakwenda kwa mujibu wa taratibu. Basi ni hivyo bwana. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwaheri bwana.